Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu ya leo insha Allah tunaanza na aya ya 25 ya Surat Yunus. Nyingine tunajaribu kuzirukaruka kwa sababu hatuna wakati. Kwa hiyo leo tunaanza na aya ya 25 ya Surat Yunus. Nilitaka imamu wetu aliyotusomea leo ngaa afike hapo, lakini amefika akabakisha kidogo. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu yad'u ila daris salam, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, yad'u, yuwalingania, yuwaita waja wake, ila daris salam, wende wakaingie katika nyumba ya amani ambayo ni pepo. Wayahdi man yasha'u, na yuwamuongoa na kumuongoza amtakaye, ila siratin mustaqim, kumpeleka kwenye njia iliyonyoka sawa. Kazi mbili hizo yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala yuzifanya. Yad'u, anawalingania waja wake, ila daris salam, wende wakaingie katika nyumba ya amani, pepo. Wayahdi man yasha'u, na yuwamuongoza amtakaye na kumuongoa, ila siratin mustaqim, na kumpeleka katika njia iliyonyooka sawa. Kazi anayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wanavuoni wa tafsiri, lamma dhakara al-Quran, Qur'ani ilipotaja wasfa hadhihi ad-dar, sifa za nyumba hii, daru dunya, nyumba ya dunia, wasafa al-akhirah, vile vile amesifu na akhira. Qur'ani imetaja maisha ya duniani na inataja kadhalika na maisha ya akhira. Wakasema wanavuoni hawa kwamba inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yad'ukum ila jam'i dunya, Hawalinganii nyinyi tu kuikusanya dunia kuiacha mbele yenu ikawa ndio tumaini lenu la siku zitakazokuja, bali yad'ukum ila taa, lakini Mwenyezi Mungu anawalingania kwenye taa, litasiru ila dari salam, ili mwishowe mwende mkaingie katika nyumba ya amani, ai ila aljanna, yani anawalingania nyinyi kwenda peponi. Tukirudi nyuma, katika aya ya 24 ya surati Yunus, Allahu jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii Yunus kadhalika anayasifu maisha ya kidunia. Anasema innama mathalul hayati dunya, kwa hakika na kweli kabisa mfano wa maisha ya kidunia, kama in anzalnahu minas sama, ni kama maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu mawinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ardi, maji hayo yakatangamana na mimea iliyoko katika ardhi hii. Mimma yaakulu annas, miongoni mwa mimea ambayo wanakula binadamu, wal an'amu, na ile inaoliwa ni wanyama. Maji yanatoka mbinguni yanashuka katika ardhi hii, yanatangamana na mimea inaoliwa ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, binadamu na wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi ikishatukua pambo lake, yani ikawa imestawi, ardhi imekuwa nzuri kabisa. Wazayyanat, na ikajipamba. Wadhanna ahluha, na wakadhania wakaazi wa ardhi hii, annahum qadiruna alaiha, ya kwamba wao sasa wanao uwezo kuisimamia ardhi wao wenyewe. Ataha amruna, ardhi hiyo hujiliwa ni amri yetu, lailan au nahara, usiku au mchana. Ikija amri ya Mwenyezi Mungu, faja'alnaha hasidan, tukaifanya ardhi hiyo ni tupu, hakuna kitu, vitu vyote hunyauka kwa amri hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaan lam taghna bil ams, kana kwamba jana kulikuwa hakuna mimea hiyo.
Kadhalika hivyo hivyo nufassilu alayati, tunabainisha wazi wazi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liqaumi yatafakkaruna, kwa wale watu ambao wanafikiri na kuweka mawazo mazuri katika nafsi zao. Naomba mnisikize vizuri kidogo. Hii ni moja wa aya zinazosifu maisha ya kidunia. Aya nyingine zinazosifu maisha ya kidunia tulikuwa nazo jana kwenye darasa yetu ya Masjid Ibrahim. Wale ambao hawakuwako kule nitawakumbusha hapa, kwa sababu si watu wote wanaokwenda kila pahali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja maisha ya kidunia ya kwamba si maisha ya kutegemewa sana, ingawaje binadamu huyategemea sana maisha ya kidunia wakasahau maisha ya kesho akhera. Hii aya ya 24 ya surati Yunus, tumeona vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa maisha ya kidunia kama maji yanayoteremka kutoka juu mawinguni, mvua ikanyesha, mimea ikapata na rutuba, mazao yakazaliwa, yale mazao hukuwa, kisha yakaanza kunyauka. Yakinyauka, pengine waja wa Mwenyezi Mungu ambao wameshughulika na kupanda wakavuna vuna mazao yao, mengine wasiyapate kwa sababu ya adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu aweza akalima, lakini akawa huku katika kulima kwake ni mtovu wa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaleta adhabu yake, mazao yale yote akayaharibu, watu wakabakia na njaa kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya makosa ya binadamu. Mfano huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupiga hapa katika surati Yunus. Kama nilivyosema jana, tulikuwa na mifano kama hiyo katika msikiti wa Ibrahim. Nitawaletea mifano kama miwili ya maisha haya ya kidunia, wale ambao hatukuwa nao, ili wapate kuyaweka haya katika fikra zao, na yale nitakayoyasema tuliyozungumza kule pia vile vile wachanganye katika fikra zao. Kule miongoni mwa aya ambazo tulizisoma kuhusu maisha ya dunia ni aya ya 32 ya Surat Al-An'am. Allah Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wamal hayatu dunya, hayakuwa maisha ya kidunia illa la'ibun wa lahwun, ila ni kama mchezo tu, huchezwa ukamalizika, au ni kiliwazo na kibwagizo watu hujilewaza nacho alafu kikamalizika. Nikapiga mfano kule wa mchezo unaopendwa leo kabisa wa mpira wa miguu, football. Tukasema football kipindi cha kwanza inachukua dakika 45, cha pili 45, zote ni ngapi hizo? 90. 90 huwa ni saa moja na nusu, labda kuwa kuna extra time, referee aongeze time robo saa huku na robo saa huku. Kwa hiyo mchezo wote huo utakuwa umemaliza masaa mawili peke yake. Baada ya masaa mawili huwa watu huondoka stadium, ikawa kana kwamba hakukuwa na mpira, kana kwamba hakukuwa na nini na mpira. Mazungumzo ya mpira pia humalizika. Vile vile dunia hii ndivyo ilivyo. Mwanadamu huletwa duniani akiwa hana mazingatio, akacheza akasahau yeye yuenda wapi, akasahau yuenda wapi, nimekuja duniani. Hajui yeye alikuja lini, isipokuwa karatasi ya mzazi wake ya kuzaliwa yeye, yamwambia wewe ulizaliwa mwaka fulani tarehe fulani. Ile birth certificate ndio inakwambia wewe ulitoka wapi, ulizaliwa wapi, tarehe ngapi. Hiyo itakaa na babako birth certificate hiyo mpaka uwe mkubwa uje upewe mwenyewe. Sasa mpira huchezwa ukamalizika, na maisha ya kidunia nayo humalizika kadhalika. Naam,
Hata umri wa binadamu pia kwa Mwenyezi Mungu, kwa hesabu ya Mwenyezi Mungu ni saa moja unusu ama mbili. Ikiwa ni masaa mawili mpaka extra time. Saa moja, mwaka moja, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun.
mimma taudun. Naam,
Sasa saa moja kwa Mwenyezi Mungu ni miaka 41 na miezi 8. Sasa saa moja unusu inakuwa kama miaka 63. Kwa hivyo itakuwa umri ule umekwisha. Ukipata extra time basi utaenda mpaka miaka 80 na.
ngoja mimi niwape homework wasikilizaji wetu. Anikumbusha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 tunayohesabu sisi. Hakuna binadamu taban atakayefika miaka 1000. Sasa mimi nawapa homework, ukifika nyumbani fanya hesabu. Mwenyezi Mungu miaka 1000, siku moja kwake ni miaka 1000 ya mwanadamu. Sasa kufanya hesabu, wewe kwa Mwenyezi Mungu huwa umeishi siku ngapi mpaka kuondoka? Mwanadamu aishi mpaka afike umri aondoke ulimwenguni, miaka 70, 80 umekaa ulimwenguni, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwa umeishi muda gani? Nenda kafanya hesabu. Naam,
Kwa hiyo miaka 41 na miezi 8 ndio saa moja kwa Mwenyezi Mungu.
miaka 41 na miezi 8 ndiyo saa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Na miezi 8 ndio saa moja. Kwa hiyo saa moja unusu inakuwa miaka 63 hapo.
Umeniambia nini rafiki yangu?
Nimesema saa moja Mwenyezi Mungu, siku moja Mwenyezi Mungu
Siku moja kwa Mwenyezi Mungu kwetu ni miaka 1000.
1000.
Mwanadamu akiishi miaka 70, 80, kwa Mwenyezi Mungu ameishi muda gani? Saa moja na nusu.
Saa moja unusu ni saa moja unusu ni miaka 63.
Saa moja na nusu miaka 65 na tatu.
Na tatu. Umri wa binadamu ni kama miaka 3. Umri wa binadamu sasa hivi ile maximum ni kama miaka 3.
Hatuwezi kutia maximum au kutoa maximum ya umri wa binadamu, kwa sababu kila mmoja ana umri wake. Kila mmoja ana umri wake. Wengine huishi we mpaka kafika 100, wengine hupita 100. Lakini watu wa siku hizi naona wanaondoka haraka haraka. Haraka haraka. Ilianza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad unajua aliishi miaka mingapi? Wewe? 60 tu. Watu wanasema ameishi 63. 63. Kwa leo miaka 63 ni mtu mdogo sana ambaye bado itamani dunia. Lakini mtume wetu alayhi salatu wasallam alipofika umri wa miaka 63 amewaaga Waislamu. Watu wakahuzunika, lakini ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa kileo, mtu akifika miaka 60 wengine huanchoka kabisa kulingana na mambo ya kidunia yalivyo, huanchoka. Lakini Mtume Muhammad na alayhi salatu wasallam 63, lakini aliondoka akiwa na afya yake nzuri kabisa, bado alikuwa anaweza kufanya jihad, anaweza kufanya jihad, lakini Mwenyezi Mungu akamuondoa. Kwa nini alimuondoa? Kwa sababu amekamilisha wajibu wake. Kama alikuwa hakukamilisha wajibu wake hangeondoka, lakini alikuwa shakamilisha kazi yake, kazi ambayo kubwa kabisa aliyoifanya. Leo sisi tangu tuanze kuwafundisha watu hata robo ya kazi hiyo hatujaifanya, lakini alikamilisha kila kitu. Aliletewa Qur'ani akaifundisha yote, kuwafundisha masahaba zake.
Na hadithi zake akawafundisha masahaba zake. Chaelewa? Kitabu cha Mwenyezi Mungu kikawa katika moyo wake, kila kitu kafundisha ndani ya umri wa miaka 60 na ngapi na mitatu. Lakini sisi hata robo ya mafundisho ya Uislamu bado hatuja yakamilisha, bado kabisa, bado kabisa. Muhimu ni kwamba Qur'ani tukufu imeyasifu maisha ya dunia. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun, hayakuwa maisha ya kidunia ila mchezo. Tukitia kafu tashbihi ilisema kule kalaib, ni kama mchezo tu, mchezo uchezwa ukamalizika. Football mchezo ukamalizika, mchezo wote uchezwa ukamalizika, watu watacheza mwisho watachoka. Wawe hawautamani tena ule mchezo, mchezo wa aina yoyote watu hucheza mpaka wakachoka. Maisha ya kidunia ndio hayo. Kuna binadamu wengine leo huishi akatamani kufa, akatamani kufa, akaona si afadhali niondoke, tabu hizi za nini? Au hamjawaona hao wanatamani kufa? Lakini kuna wengine ukiwatajia kufa atakwambia usiseme maneno hayo, bado natamani dunia mimi. Lakini kuna wengine hufika wakatamani kifo, hata kama hajakuwa mtu mzima, lakini akatamani kifo, atamani aondoke ende akaonana na Mola wake. Na huko anakotamani kwenda kuonana na Mola wake hajui ana mema yanayokubaliwa au hana mema yanayokubaliwa, pia hajui. Kwa mwanadamu anaondoka hapa hajui atakwenda wapi, na yuko hapa duniani, wengine pia hawajui wafanye nini. Muhimu ni kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala yatuzundusha kwamba maisha ya ulimwengu huu ni kama mchezo au upuuzi mwingine wowote. Wala darul akhirah, na nyumba ya kesho akhira, khairun, ni bora, lilladhina yattaquna, kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Akasema afala taqilun, maneno hayo wameyatia katika akili? Kama hamjayatia katika akili, muyaweke katika akili zenu kwamba dunia ni kama mchezo huchezwa na ukamalizika, ni kama mchezo unaochezwa na ukamalizika, na watu wakaangalia shughuli nyingine. Hata wewe mwanadamu, iko siku utakuja ondoka ulimwenguni, uende ukazikwe mkikoani au wapi, kisha watu watakusahau, watakuwa mambo mengine, watu washakusahau wewe. Ila yule ambaye ni mtoto mwema anayemkumbuka mzazi wake akimwombea Mungu, anayemkumbuka mzazi wake akimwombea Mungu, mama au baba, anawaombea Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wengine hata baba zao hawawakumbuki, hata baba zao hawawakumbuki. Hamkumbuki mama akamwombea Mungu, wala hamkumbuki baba akamwombea nani? Mwenyezi Mungu. Ashasahau kabisa. Labda ana wanawe, aangalie maisha ya kina nani? Ya wanawe peke yake, lakini hakumbuki kama alikuwa na baba wala alikuwa na nani na mama. Ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahimiza Waislamu wakumbuke wazazi wao, wakumbuke wazazi wao, wasiwasahau, wawaombee Mungu, kwa sababu idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu. Iwe una wema wa kufanya, unafanya sadaka unao uwezo, au pengine ulijifundisha ilmu na wewe unawafundisha watu wananufaika, au mtoto mwema anayekuombea Mungu saa zote. Hivyo ndivyo vinavyomfaa binadamu wakati atakapoondoka hapa ulimwenguni. Niwapeleke haraka haraka aya nyingine ya tatu ambayo nitaitaja pia, jana kule hatukuitaja katika Masjidi Nino Ibrahim, aya ya 64 ya Surat Al-Ankabut itatupa maneno mapya ambayo jana hatukuyasikia. Sura ya 64 katika Surat Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib. Aya nyingi zimetanguliza la'ib, lakini hii imetanguliza lahwun. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun.
Lahu ni mchezo wowote wa kuliwaza, laibun michezo maalum, michezo maalum ndio inaitwa laib, fulani yalab. Lakini mwenye kufanya michezo mingine sio kwa yani hilo na umuhimu wowote huitwa lahun, inaitwa lahu. Kwa maisha ya kidunia ni kama mambo ya upuzi yanayofanyika duniani humu, walaibu ni kama michezo. Wa inna ad-dara al-akhirata, na kwa hakika nyumba ya akhira, la hiya al-hayawan. Katika lugha yetu ya kawaida hayawani ni nani? Na ni mnyama. Mtu anakuambia nenda hayawani, lakini mtu mimi nakupa siri leo, mtu akikwambia kwenda hayawani wewe hata usitete naye, kwa sababu hayawani ni neno zuri, sio neno baya. Watu wengine wasiojua lugha na walitafsiri kwamba ni neno baya, lakini angalia hii aya, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ibun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan. Ile ile ambao huambiwa mwanadamu akakasirika, akamwambia nenda hayawani wewe. Mimi ukiniambia nenda hayawani wewe nitafurahi, kwa sababu neno zuri, sio neno baya. Watu wasiojua lugha ya Kiarabu ndio hulitafsiri kwamba neno baya. Akasema ninatukanwa mimi, akaanza kukunza kanzu, taka kupigana, hata wala usikasirike. Naam, tunarudi katika darsa yetu na aya 64 ya surat al-Ankabut. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama hadhihi alhayatu dunya, hayakuwa maisha haya ya kidunia illa lahun, ila ni upuuzi, walaibun, na mchezo tu. Wa inna ad-dara al-akhirata, na kwa hakika nyumba ya akhira, la hiya alhayawan law kanu ya'lamun, ingelikuwa binadamu wanajua kwamba maisha ya dunia ni hayawan. Tuje katika lugha ya Kiarabu, wanavyuoni au ulama lugha wamelitafsiri neno hayawan. Tafsiri ya kwanza wakasema alhayawanu yaqa'u ala kulli shay'in hayy, neno hayawan linaambiwa kila kitu kilichoko hai, huo binadamu, mnyama, ndege angani, maadamu wako hai wote ni hayawan. Huo binadamu ni hayawan, mnyama ni hayawan, iwe mbuzi, ng'ombe, zote ni hayawani, ndege angani ni hayawani, vijidudu maadamu vyatembea pia ni hayawani. Kwa hivyo neno hayawani linaambiwa kila kiumbe aliye hai, si neno la matusi. Kila kiumbe aliye hai anaitwa hayawani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalileta tamko hili katika Qur'an. Nyumba ya kesho akhera ndiyo hayawan. Kwa nini nyumba ya akhera imeitwa hayawan? Kwa sababu ni darul baqa allati la tazul wala mautu fiha, ni nyumba ya watu watabakia milele, haitaondoka wala hakuna kufa. Ndio nyumba ya akhera ikaitwa hayawan. Duniani watu watakufa waondoke, lakini wakishaingia akhera siku ya kiyama ndiyo mwanzo wa maisha mapya ya milele. Ndio maana ikaitwa hayawan, maisha ya milele yasiyomalizika, hata kufa hakuna. Ati kwamba watakaa watu kisha waje wafe wende pahali pengine. Ndio maana nyumba ya akhera ndiyo hayawan, na ndio maana Waislamu binadamu wanahimizwa wende wakaingie katika nyumba ya akhera ambayo ni pepo. Katika hii aya ambayo tumesema wallahu yad'u ila dari assalam, anawalingania waja wake wende wakaingie katika nyumba ya amani, ni peponi huko. Kwa nini peponi? Kwa sababu peponi ndiko maisha yasiyomalizika kabisa ya milele.
Maisha ya dunia si ya milele, na ndio maana watu wakubwa wakubwa watukufu wameondoka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu aliwaondoa Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alimuondoa mapema kabisa na miaka 63 peke yake. Si mapema hiyo? Unasemaje? Mapema kabisa. Bado masahaba wamtamani, lakini akaondoka akawaacha masahaba wake. Huyo ashamaliza wajibu wake, akaacha wajibu kwa masahaba zake. Masahaba walifanya kazi yao ya wajibu, wakawaachia tabiuna waliokuja baada yao. Imeendelea mpaka leo sisi tumeshika kazi hiyo hiyo iliyofanywa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikafanywa ni masahaba, ikafanywa ni tabiuna, tuifanya na sisi leo. Sisi tutaondoka vile vile, watakuja watu wengine nyuma wafanye kazi hiyo hiyo inayofanywa mpaka siku ya Kiyama. Kazi hii haitokoma, itakoma siku ya Kiyama. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayhi, yule atakayefanya mema anafanya mema kwa maslahi ya nafsi yake, na atakayefanya maovu anafanya maovu kwa shida za nafsi yake. Shida yako, matatizo yako utakwenda pambana nao siku ya Kiyama. Kwa hivyo fanya wema ukapate wema, ukifanya maovu utakwenda kutana na maovu, wala usifanye kwamba ni mzaha hiyo. Kwa hivyo nyumba ya akhira hiya alhayawan, ndiyo iliyo na maisha ya kudumu. Lau kanu yaalamuna, lau kama binadamu wanajua mambo hayo, hawangepigania dunia, wangelipigania akhira. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwakataza waja wake wasipiganie dunia hii, lakini ametuambia tuweke budget. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Hiyo ni mipango Mwenyezi Mungu amempa mja wake binadamu. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, kile alichokupa Mwenyezi Mungu namba 1 kabisa kitafutie nyumba ya akhira, sababu ndiyo ya kudumu. Kwanza mali yako ulionayo na nguvu zako ulizonazo, tafuta nyumba ya akhira, fanya kwa ajili ya akhira yako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika maisha yako kwa dunia. Kwa budget hiyo, hii ni sehemu ya kwanza na hii sehemu ya pili ya dunia yako. Weka mambo na fedha, kama ni fedha za kukusaidia katika dunia yako, ili zikusaidie katika maisha yako na kizazi chako. Lakini namba 1, shughulikia akhira. Kwa nini? Kwa sababu akhira ndiyo ya kudumu, dunia haidumu. Utakaa wewe kisha utakujarithiwa ni wana, wewe hauko tena ulimwenguni. Halafu wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Na rafiki yangu waitwaje? Mwenyezi Mungu akufanyia wema wewe kama nini? Naam? Neema nikupa. Ninakuuliza kama nini ambayo waishukuru nayo Mwenyezi Mungu? Naam? Afya, Uislamu. Afya na Uislamu, ipi neema bora kwako? Afya ndio neema bora kwako kuliko Uislamu. Wakubaliana naye ndio ndugu zangu? Wale jamaa wasema wakubaliana na wewe. Afya na Uislamu, kwako afya ndio bora. Naam? Kuliko Uislamu. Na nataka kile ambacho ni kiko mbele. Sasa umegeuka. Afya na Uislamu, ukiambiwa chagua kimoja, unachagua kipi? Nachagua Uislamu na acha afya. Na ndugu yetu alikuwa ametanguliza afya kwanza kuliko Uislamu. Kwa nini unachagua Uislamu kuliko afya? Na kwa sababu ajitengenezea akhera.
Dunia kishogoni, akhera unaweka mbele. Wewe unataka kuniambia hivi sasa ukitoka pale nje, mara ukifika pale nje waona sanduku limeanguka pale, sanduku limeanguka tu, kilisuka suka hivi pesa, unaelewa? Kilisuka suka hivi nini? Pesa. Halafu kaambiwa chagua kimoja katika hichi, ema utukue hizi pesa au tukupe homa. Homa naam. Mtihani huo. Lakini wewe utachagua nini?
Bila shaka nitachagua pesa. Ukisema homa, nikisema homa utakuwa nafurahisha nafsi yangu kwa hapo, lakini kwa kusema ule kweli nitachukua pesa.
Utachagua pesa? Kwa sema kweli yeye tukua pesa. Hutaki homa kabisa.
Kulingana na haya mawaidha hapo nitasema homa kule nitachukua pesa.
Bali kumeambiwa uchague kimoja katika hiyo. Ema tukupe maradhi homa au tukua hizi pesa.
Nitachukua pesa.
Tukua pesa. Ni mawazo ya kibinadamu. Lakini kwa kweli nyumba ya akhira la hiya alhayawan, hiyo maisha ya kudumu. Duniani hakuna maisha ya kudumu. Lakini hukuambiwa kwa sababu hakuna maisha ya kudumu usahau dunia yako. Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako duniani. Halafu wafanyie watu wema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Mwenyezi Mungu ana wema usiokuwa na kifano aliowafanyia waja wake, wema wa ajabu. Ndio ukisoma surati Dhuha, Mwenyezi Mungu asema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako zizungumze. Zungumza neema za Mwenyezi Mungu bila ya kujali kwa mimi Mwenyezi Mungu anifanyia kadhaa, anifanyia kadhaa, anifanyia kadhaa, bila ya kujali. Fahadith, zungumza neema za Mola wako alizokupa. Anifanyia kadhaa, anifanyia kadhaa, anifanyia kadhaa. Kwa sababu maisha yako yote wewe unaishi uko katika neema za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yote. Ndivyo amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zizungumze. Pahali watu wanazungumza maneno au ukaona watu wameteteleka wanazungumza mambo mengine, wewe zungumza neema za Mola wako kwanza, halafu ndipo zungumze maneno mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha mambo makubwa kabisa ambayo sisi wenyewe hatungeweza kuyafanya. Kwa hivyo darul akhirah la hiya alhayawan, ndiko kuliko na maisha ya kudumu, na binadamu anachagua pahali palipo na maisha ya kudumu kuliko maisha ambayo leo yako kesho hakuna. Pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu ananiambia nisisahau fungu langu katika dunia, usisahau kuwafanyia watu ihsan. La muhimu kabisa pia ambalo Mwenyezi Mungu ametuhimiza, wala tabghi fasada fil ardh, usitaki kufanya uharibifu katika ardhi hii, kwa sababu ukifanya mambo ya uharibifu yatakupeleka pahali pabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika aya 25 ya surati Yunus. Wallahu yad'u ila dar assalam, Mwenyezi Mungu anawalingania waja wake wende wakaingie katika nyumba ya amani. Atakayeingia peponi atakayuko katika amani, Darus Salam, nyumba ya amani. Wayahdi man yasha'u, na yumuongoa mtakaye, ila sirati mustaqim, kumpeleka katika njia iliyonyooka sawa sawa. Dawa Mwenyezi Mungu anaifanya kwa watu wote, lakini kumpeleka mtu katika sirati mustaqim ni yeye mwenyewe matakwa yake. Lakini anatoa dawa kwa watu wote, yad'u ila dar salam, ili binadamu wafanye mambo ambayo hasa pengine yatakwenda katika nyumba ya amani. Na nyumba ya amani ni nini hiyo? Ni pepo. Aya hii wanavyuoni wetu Wakasema maneno yafuatayo: Assalam huwa Allah, Mwenyezi Mungu anaitwa Salam, na anawalingania waja wake katika Darus Salam. Na Darus Salam ni nini? Ni pepo. Wakasema wasumiyat aljannatu Darus Salam, nyumba ya peponi imeitwa ni Darus Salam au nyumba ya amani, lianna man dakhalaha, kwa sababu atakayeingia peponi salima min al-afat, atasalimika na maafa yote. Duniani hakuna salama ya maafa, lakini yoyote atakayeingia peponi atakuwa amesalimika na maafa yote ambayo yako leo katika ulimwengu huu. Lakini mtu ambaye bado yuko duniani bado hajasalimika na maafa. Wengine juzi na jana tumewaona ni wazima, leo utamuona nkatwa mguu. Yule juzi ulimuona na miguu miwili, leo ukamwona amekatwa mguu. Wengine juzi na jana alikuwa na macho mawili waona, leo amekuwa kipofu, au anaona kwa jicho moja, jingine halioni. Hayo ni maafa yako katika dunia hii. Waweza ukawasafiri na gari yako, ile ile gari yako ikafanya accident, ikapinduka, ukavunjika mguu, umeingia katika maafa tayari. Sije mkasema Sheikh usitaje mambo hayo bwana, lazima tukumbushane, manake yanampata mwanadamu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wanavyoona wakasema man dakhala aljannata, yule atakayeingia peponi, salima min alafat, atasalimika na maafa. Kwa maana ambaye bado yuko duniani bado hajakuwa katika stage ya kusalimika na nini, na maafa. Kwa hivyo usije ukasahau kwamba mimi bado sijasalimika na maafa, niko hapa duniani. Kwa hivyo nijihadhari kabisa, niwe pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado hujasalimika na maafa. Wakati wowote waweza ukafikwa ni maafa. Waangalie wenzio ulikuwa wajua ni wazima, hawana matatizo, wengine wameingia katika matatizo. Kuna wengine leo yuko ndani nyumbani analala tu, afanya kulishwa, hata kula hawezi kula, anafanya kulishwa na kijiko. Wengine walishwa kwa mpira, akitaka kwenda haja pia afanya kutiwa mpira. Binadamu huyo katika dunia hii. Kwa hivyo mwanadamu aliyoko duniani bado hajasalimika na maafa. Usije ukasema I am okay, mimi ni sina neno. Maneno unayo mengi, sio neno moja. Maadamu uko wapi? Uko hapa duniani. Kwa hivyo kuwa na tahadhari na hadhari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu uko hapa ulimwenguni. Kuwa na hadhari kabisa. Kuwa na hadhari kabisa maadamu uko hapa duniani. Nyumba ya amani peke yake ni nyumba ya wapi? Ya peponi. Maadamu uko ndani duniani hapa bado hujakuwa katika nyumba ya amani. Kwa hivyo Darus Salam ni pepo, na mwenyewe Mwenyezi Mungu pia ni amejiita Salam. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amejiita Salam? Jina lake anaitwa Salam, na ndiye ambaye awaweka waja wake katika hali ya amani, kwa sababu akitaka ulimwengu huu hauwezi kuwa na amani, hauwezi kuwa na amani. Akitaka yeye ulimwengu huu hauwezi kuwa na amani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maafa, lakini waweza umelala usiku wewe, ukija ukiamka wewe nje ya nyumba yako, nyumba yako yote inazungukwa maji, hayajaingia hapo nyumbani kwako tu, lakini imezungukwa ni maji, tena maji ya karibu kufika kiunoni. Wewe ndani ya nyumba yako na wanao utakwenda wapi? Ukiamka ukitoka nje hivi waona nyumba yako yote inazungukwa ni maji mpaka kiunoni. Waweza kuniambia utakwenda wapi? Na yawezekana hiyo au haiwezekani? Yawezekana. Inawezekana. Utabakia ndani ya nyumba wewe, Hata mtu akija kitaka kukusaidia aiona nyumba yako mzungukwa ni maji, atakusaidia vipi? Kama mwezi huu nimepiga mfano mwingine, tuko darasani hapa, mara watu wakitoka nje vikaratasi za gawanyo, tunaambiwa karatasi hizo zatoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu atupa siku tatu tuondoke katika ardhi yake, mwenyewe ataka kuleta viumbe wengine, ondokeni as soon as possible, haraka iwezekanavyo, ondokeni waja wangu, ardhi yangu mwenyewe naitaka iwe safi, kwa sababu nataka kuleta viumbe wengine, nyinyi sina haja tena, maanake mmezidi kuniasi, ondokeni as soon as possible. Watu watakwenda wapi? Msikitini si pahali pa Mwenyezi Mungu, nyumbani kwake hapo. Tulie. Toba mnaifanya baada ya kuwa maneno siku za adhabu zishakuja ndio unafanya toba, itakubaliwa hiyo? Haikubaliwi. Toba hufanywa kabla Mwenyezi Mungu hajaamua kuadhibu. Ndio watu hufanya toba, anajijua kwamba mimi nina makosa ndio kutubia. Kwa hivyo nawapa siku tatu muondoke katika ardhi yangu, mimi nitaleta viumbe wengine nao wataka. Upesi. Mkichelewa chelewa mko msikitini mwalia, waje wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Ala, ni mwalia humu, kilio chenu kina faida yoyote hicho? Mwenyezi Mungu ashaamua. Shauri yenu. Maneno makubwa hayo ambayo ni mawaidha, lakini tunapeana mawaidha, lakini ni maneno makubwa ambayo mwanadamu hayawezi. Wanavyuoni wakasema, na warudisha tena kwenye darasa, najua mko na bali. Wakasema wasumiyat aljannatu dar salam, pepo imeitwa nyumba ya amani. Liman dakhalaha, lianna man dakhalaha salima min alafat, kwa sababu yule atakayeingia peponi atasalimika na maafa. Baadhi ya wanavyuoni wakasema innal murad bi dar salam, kinachokusudiwa Dar salam, nyumba ya amani, sio kwamba ni nyumba ya amani tu, ni nyumba ya attahiyya, ya maamkuzi. Ni nyumba ya maamkuzi, si attahiyya ni maamkuzi, ni nyumba ya maamkuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani anapeleka maamkuzi mema mema kwa waja wake, na kesho akhera watakwenda pambana na maamkuzi mema ya waja wake, ya Mola wao, na malaika wa Mwenyezi Mungu watakuwa wanawaamkua salamu nzuri siku ya Kiyama. Wakasema ushahidi wa maneno hayo, tunakwenda katika Qur'an. Kwanza twende katika sura Yunus. Sura Yunus aya 9 na 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtiha al-anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Aya kwanza hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Innal ladhina amanu, kwa kweli kabisa wale walioamini, Wa amilu salihati, na wakatenda mema. Yahdihim rabbuhum, anawaongoa Mola wao biimanihim, kutokana na imani zao kuwapeleka peponi. Haikutajwa hapa lakini iko. Tajri min tahtihimul anhar, huko peponi chini ya miti yake kunapita mito ya maji. Fi jannati naim, katika pepo zilizo na neema kubwa kubwa. Da'awahum fiha, waja wa Mwenyezi Mungu watakapokuwa peponi, maombi yao wakiwa wanataka kitu kwa Mola wao wanasema subhanaka Allahumma, ni ombi tayari hilo, takacho waletewa. Da'awahum fiha subhanaka Allahumma, badala ya kusema mimi nataka kitu kadhaa, nataka kitu kadhaa, nataka kitu kadhaa na kitu kadhaa. Lakini wale malaika ambao watakuwa wanatumikia watu wa peponi, yule malaika akisikia tu subhanaka Allahumma, tayari malaika ashajua kwamba huyu waomba, na Mwenyezi Mungu ashajua yuwaomba nini. Kwa hivyo unatumikiwa ukiwa wapi? Lakini peponi. Lini utaingia peponi? Ukiwa umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyekuwa na imani hataingia peponi. Hataingia wapi? Peponi. Wewe ndugu yangu, wewe na mimi, kama tunataka pepo, kwanza mpaka tufanye nini? Tuamini. Test moyo wako, una imani wewe? Alama za imani zimetajwa katika Qur'an. Waweza wewe mwenyewe ukajua mimi nina imani au sina, wewe mwenyewe kabla kuambiwa ni mtu, kwa sababu Qur'ani imetaja waumini ni kina nani, watu walio na imani wankaaje hao, wale walio na imani wankaaje, wanaweza kujipima wenyewe na vipimo vyako vya Qur'an. Akajiuliza, mimi nina imani au sina? Akiona kwamba ana matatizo ya imani, anajirekebisha katika imani yake, ili lengo lake anataka nini? Akaingie peponi. Wale watakaokuwa peponi, Allahu jalla jalaluhu anatuambia innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Ya mamkuzi kama hivi aya zinavyosema, aya mbili hizo, innal ladhina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim, hakika wale walioamini na wakatenda mema, Mwenyezi Mungu anawaongoza kuwapeleka pahali pazuri kutokamana na imani zao walizonazo. Tajri min tahtihimul anhar, wakiwa peponi chini ya miti ya mabustani yao kunapita mito mizuri. Fi jannati naim, katika pepo zilizo na neema. Da'wahum fiha, maombi yao ndani ya pepo ni kusema subhanaka Allahumma. Wa tahiyatuhum fiha, na maamkuzi yao huko salamun, wanasema salam. Salam ni neno la amani, salam ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa maombi yao anilhamdulillahi rabbil alamin, ni kwamba shukrani zote zake yeye Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu huu. Usisahau maneno haya. Aya pili katika aya hizo zinaonyesha kwamba dunia ni nyumba ya salamu, itakuwa ni maamkuzi, watu wakionana ni salamu tu. Wacha hapa duniani. Hapa duniani waweza kumuona mwenzio yule yuaje ukageuza uso, ni Muislamu mwenzio, lakini kwa sababu labda umchukia ukageuza uso kana kwamba hukumuona, wapita huko. Au ukajitia una shughuli, wamuita mtu njoo, lakini wamkimbia huyo ndugu yako, nafsi yako haimpendi. Kweli au si kweli hiyo? Kuna watu duniani Waislamu wanaswali pamoja swala ya jamaa, lakini hawapendani. Kuna wengine kidole chake hataki kugusana na kidole cha mwenziwe katika safu, ajisongeza huku kwa sababu wachukiana. Ati hawa wanatarajia kwenda peponi. Huyu amchukia mwenziwe na huyu amchukia mwenziwe, hata kidole chake hataki kigusane na kidole cha mwenziwe katika laini ya swala, huku anasema kwamba ataka kwenda peponi. Tapelekwa nani peponi wewe na tabia hiyo? Waislamu si ni watu wa kupendana, watu wa kufanyiana mazuri. Wewe humtaki na yule naye hamtaki huyu, Hata kwenye swala hawataki kugusana. Kuna wengine husongeza watu mbele, yeye akabakia kule nyuma. Muislamu katika swala natakikana awe mbele awe nyuma, lakini yeye warudi nyuma. Nendeni, nendeni, kwa sababu ameona kuna mtu hapa hana haja naye, afadhali yeye aswali nyuma. Allahu akbar. Akishasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum, huyo hataki kuonana na wale watu. Kwa tabia hiyo utakwenda pepo ya nani wewe? Pepo ni Mwenyezi Mungu ni ya watu wanaopendana, watu wanaopendana. Na ndio maana kwa sababu kupendana watu waliweza kushika panga wakaenda vitani, kwa sababu wanaopendana. Kama walikuwa hawapendani hawangekwenda vitani, hawangekwenda kabisa. Huyu amchukia huyu, amchukia huyu, wangekwendaje vitani? Lakini kwa sababu walipendana wakawa ni kitu kimoja, wakashikana, wakenda wakapigana jihad mpaka wakaileta dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi dini ya Mwenyezi Mungu ililetwa kwa jihad, sisi hatuitaki, tunachukiana. Maneno mengine nao makubwa. Pepo ni nyumba ya salam na tahia. Tusome katika surati Yasin. Katika surati Yasin ukifungua aya za 55 mpaka 58, Allah jalla jalaluhu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilal 'ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ashabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilal 'ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Mamkuzi hayo kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu, yanapita kwa watu wa peponi. Inna ashabal jannati, hakika watu wa peponi, alyawma, siku hiyo wakiwa kwenye pepo, fi shughulin, wakatakuwa katika shughuli mbalimbali, fakihuna, wanafurahia wakiwa peponi, wanafuraha, hakuna chuki wala kuchukiana. Watu wote wa peponi wako katika shughuli mbalimbali, fakihuna, wanafurahia shughuli hizo wanazozifanya. Halafu Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa ta'ala, hum, wao watu wa peponi, wa azwajuhum, na wake zao, fi dhilal, watakuwa katika vivuli vya miti vilivyo vizuri kabisa. Fi dhilal, watakuwa katika vivuli, ala al-araiki, juu ya viti vya fahari, muttakiuna, wametegemea. Hichi ni kiti cha fahari Sheikh Saleh? Si cha fahari hichi, si kiti cha fahari hichi. Watu wa peponi watakuwa katika viti vya fahari, zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilal, wao na wake zao watakuwa katika vivuli vya miti mizuri mizuri ya peponi. Fakihuna, ndio wanafurahia shughuli zao hizo zote. Halafu Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum fiha, watapata huko peponi fakihatun, matunda mbalimbali yaliyo mazuri. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'una, na watapata kila wanachokiomba na wanachokitaka wataletewa. Halafu kizuri zaidi, salamun, watakuwa wanapata maamkuzi mema min rabbil alamin, min rabbil rahim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Anawaamkua waja wake wako peponi, kitahamaka wanamuona Mola wao. Wewe wataka kumuona Mola wako hutaki? Wataka? Lakini mpaka uweko wapi? Peponi. Mpaka uweko peponi. Kama huko peponi hutomuona. Fanya bidii kabisa, sote Tufanye bidii Mwenyezi Mungu atupeleke peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Atupeleke wapi? Peponi. Kule Arafa, Allahu yatajalla li ahli Arafat. Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake wa watu wa Arafa. Wengine utawaona wamesimama Arafa, mara amepotezwa ni fahamu, ameanguka, ameona mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo hajayaona katika maisha yake. Kule Arafa yatajalla li ahli Arafat, ukawaona watu wengine anaanguka kabisa, amepoteza fahamu. Mwenyezi Mungu amemuona kitu, amemuonyesha kitu kizuri ambacho hajakiona katika maisha yake. Halafu Mwenyezi Mungu anawaambia waja wake kule, unzuru ibadi haula, waangalieni waja wangu hawa, wameata makwao. Jau shu'than ghubran, wamekuja matimtimu mavumbi mavumbi, yarjuna rahmati, wanatarajia rehema zangu. Anawaambia malaika wake, fashhadu, shuhudilieni anni kad ghafartu lahum, wote waliosimama hapa nishawasamehe. Madhambi uliyokuwa nayo uliotoka nayo kwenu yanafutika saa ile ile, yanafutika unakuwa kama mtu alizaliwa leo. Wale wanaosimama Arafa, shuhudilieni kwamba wote nishawasamehe. Unarudi nyumbani ukiwa safi kabisa, ukaanze madhambi mengine, hiyo ni shauri yako. Maanake kwa watu wengine akirudi tu anaanza tena upya. Mmoja katika jamaa zangu alikuwa yuenda zake Maka kuhiji, naitia kwa sababu imeingia yenyewe. Alikuwa yuenda zake Maka kuhiji, yuaga nyumbani. Alikuwa na kesi kesi hivi za mashamba, aaga na kila anayemwaga ambaye ana kesi naye amwambia, mimi nenda Maka, lakini nikirudi bado nitaanzisha kesi haijamalizika. Kwa hivyo msidhani kwamba nenda Maka nenda samehe huko, bado ziko. Nikirudi tu naanza kesi zangu. Wayaonaje hayo maagano hayo? Anatarajia huyo kupata mema kwa Mwenyezi Mungu. Basi alikwenda kweli Maka. Siku ile yaumu tarwiya, tarehe 8 mfungo 3, watu wanaondoka Maka kwenda zao Mina. Alianza matumbo la muharo, wala si ule muharo kidogo, ile maji ile alihara. Watu wakaenda Mina asubuhi, wakaenda Arafa, jioni wakarudi Muzdalifa, wakarudi zao Mina, mpaka siku tatu za Mina zikamalizika, watu wakarudi zao bado yuhara, watu wakarudi zao ni nino Makka. Wale wanaofanya tawafu ruknu wakafanya tawafu, ushaona, mpaka watu wakarudi wapi? Mjini. Ndipo naye ule muharo ukamalizika. Aulizwa vipi? Asema si jambo leo, alhamdulillah, sifai kwenda kuhiji hivi sasa. Utakwenda hiji wewe na nani? Siku za hija zimekwisha. Utakwenda hiji wewe na nani? Utakwenda semaje kule? Mwenyezi Mungu akamuonyesha kwamba anaweza kuadhibu. Harudi sasa ukafanye kesi. Sijui aliporudi alikwenda sema nini. Manake aliporudi, unajua watu wetu, watu wakawamwita Alhaji. Lakini walipojua kwamba hakuhiji, akawa yuambiwa Alhaji istiza. Ahla Alhaji. Ahlan Alhaji. Wanajua kwamba alihara mpaka hija kamalizika. Kwa kwa mteza shere wale. Akaanza kusema waniteza shere ndio. Waniteza shere ndio. Akawa anatamani kurudi alhajj, lakini hakurudi, manake Mwenyezi Mungu alimuondoa duniani. Ankwenda Maka hakuhiji, na anrudi watamani kurudi kwenda haji, lakini kawa siku zake za kuishi zimemalizika. Akaondoka ulimwenguni. Mungu hachezewi. Cheza machezo yako yote, lakini usimchezee nani? Allah jalla jalaluhu. Usimchezee kabisa. Usimchezee kabisa. Amekutoa kwenye tundu ya sindano akakuleta duniani. Mtoka kutoka katika sperms na yai la mamako, ukaishi katika tumbo la mamako miezi 9. Wewe wamchezea Mwenyezi Mungu? Wa kuchezewa huyo? Hachezewi. Usicheze na Mungu, cheza na watu wote.
Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu siyachezee kabisa. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilal 'ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Maamkuzi mema yatatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado dakika ngapi Sheikh Saad? Na zimekwisha. Anamaliza hii aya yangu sije ikasema mbona mimi hukunisoma Sheikh. Anamaliza darasa yetu kwa aya za 19 mpaka 24. Malaika peponi watakuwa wanapitisha salamu kwa watu wa peponi. Maneno mazuri pia muyasikie. Malaika wa Mwenyezi Mungu na wao peponi watakuwa wanapitisha salamu kwa watu wa peponi. Sikizeni haya maneno. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma. Afaman ya'lam, yule anayejua, annama unzila ilayka min rabbika, kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, alhaqu, ndio ya kweli, kaman huwa ama, ni sawa sawa na yule mtu ambaye ni kipofu. Kuna watu wengine Qur'ani inkuja lakini wao vipofu hawaioni. Kuna ni kipofu hata kisomewa, kipofu kiziwi. Kiziwi ni sawa sawa na yule mtu ambaye anajua kwamba yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ndio haki. Inma yatadhakkaru, kwa hakika wanayakumbuka hayo ulul albab, wale walio na akili timamu. Alladhina, wale ambao yufuna biahdi llahi, wanatekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu, wala yanqudhuna almithaq, wala hawavunji ahadi zao walizowekeana na wenzi wao. Walladhina, na wale ambao yasiluna ma amara Allahu bi an yusal, wanayaunga yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaungwe. Wayakhshawna rabbahum, na wanamcha Mola wao. Wayakhafuna su'a alhisab, na wanaogopa hisabu mbaya siku ya Kiyama. Walladhina sabaru, na wale ambao wamesubiri ibtighaa wajhi llah rabbihim, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wao. Wa aqamu salata, na wakasimamisha sala. Wa anfaqu, na wakatoa mimma razaqnahum, kile tulichowaruzuku, sirran, kwa siri, wa alaniyatan, na kwa wazi wazi. Kuna watu wengine hutoa kwa siri, sawa. Kuna watu wengine hutoa wazi wazi pia, sawa. Siogope, ukifanya hii ukifanya hii zote ni sawa. Hata mbele ya watu wote, mbele ya watu kuna mtu ataka kumsaidia kumfanyia wema pale pale, hebu ningojea rafiki yangu, fanya hivi, alafu hesabu wewe mwenyewe kama hutaki ajue. Lakini watu wanajua yule amuhesabia fulani senti, hesabu tu, hakuna neno. Wengine hufanya hesabu ukambeta hivyo. Lakini waja wa Mwenyezi Mungu waliozuu, yaamaluna sirran wa yaamaluna dhahira, wanafanya siri na wanafanya waziwazi. Mwenyezi Mungu yote yakubali hayo. Wayadrauna alhasanati wayadrauna alhasanata wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wanafanya mema ili kuyaondosha maovu. Ittaqillah wa haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Wa atbi as-sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile ovu lolifanya fuatanisha zuri baada yake, utalifuta lile ovu. Ndio haya maneno hapa, wayadrauna bilhasanati as-sayyi'a, na wanaondosha kwa kufanya mema kuyaondosha yale maovu. Ulaika lahum uqbad dar, hawa watakuwa na nyumba nzuri kabisa ya mwisho ya siku ya Kiyama. Jannatu adnin, mabustani yaliyo na neema, yadkhulunaha, ambayo wataingia huko peponi. Waman salaha, pamoja na wale ambao wamekuwa wema, min abaihim, miongoni mwa baba zao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, wal malaikatu, na malaika wa Mwenyezi Mungu, yadkhuluna alaihim, wanawaingilia watu wa peponi, min kulli bab, kutoka katika kila mlango wanaingia malaika humo. Wakiingia malaika, salamun alaikum, Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, bima sabartum, kwa yale ambayo mmeyasubiria kwa subira zenu mlizokuwa nazo huko duniani. Fa ni'ma uqbad dar, hakuna nyumba nzuri kama hiyo ya peponi ambayo itaingia watu waliokuwa na imani, ambao walikuwa wakifanya mema kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna watu watakuwa wako peponi na malaika wanaoingia katika milango yote itakayokuwa. Walijannati sab'atu abwab, pepo ina milango mingapi? Saba. Mmoja waitwa Ar-Rayyan, mmoja katika milango ya pepo inaitwa Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun. Hapo kwenye mlango wa Rayyan hatakuna atakayeingia ila yule aliyekuwa akifunga. Pana neema zake mbali hizo, mtu ambaye alikuwa hafungi hatoingia hapo. Kunini? Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Lakini hata Mwenyezi Mungu lao atakusamehe na maovu yako na ilikuwa hukufunga, hutoingia hapo kwenye Rayyan. Hata utawaona watu wanaingia kwenye mlango wa Rayyan, wafungaji, welcome, Johnny, lakini wewe huingia, watamani kuingia, lakini maadamu hukufunga wewe hutoona hiyo. Na kuna mambo mazuri huko ambayo wewe hutoyapata, ya wafungaji tu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema. Poleni nimezidisha kidogo wakati, lakini kwa sababu ya hamasa za darasa labda. Kesho inshallah tuko msikiti wetu wa Pakistan. Inshallah Ijumaa na Jumamosi, au kesho si Ijumaa? Kesho ni Ijumaa. Kwa hivyo tuko Pakistani Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaanza round ya kumaliza darasa ambayo tutaianza Masjid Umm Kulthum. Tukija hivi tunamaliza darasa zetu mpaka tunakuja tunamaliza tena siku ya Ijumaa tarehe 17 Agosti huko huko Pakistan, ndio mwisho wa darasa zetu, na itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi wa Ramadhani. Watu siku hiyo hiyo watakuwa wanaangalia mwezi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao watu wema inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.